Rafiki yangu hapa kutoka Tege 123. So subscribe hapo, like and watch. Asanteni. Niaje bro?
Poa sana bro.
Umepotea baba.
Ah, niko mazee waelewa tena.
Oh. So tuambie majina yako ni nani? Unafanya shughuli gani hapa Maweni?
Kwa majina yangu mimi Nixon Mwakima, ama ukipenda head of the table. Mimi nafanya boda pale Bokole Nasari, stage yangu ni Bokole Nasari. Na pia kando hivyo pia mimi ni mechanics.
So utakuwa ukipiga keyboard nini? Pia unapiga keyboard?
Ya keyboard pia napiga. Keyboard pia napiga. Hii ndio nashukuru Mwenyezi Mungu ndio alinibariki nayo.
Oh. So kando na keyboard na kuna pia na boda.
Yeah.
Hapa wewe ni hustler kweli, unapiga hustle mingi mingi.
Kweli siwaelewa eh.
So hii kazi ya boda ulianza lini?
Eh. Za boda niko nayo sana kama miaka 2 hivi tuseme.
So challenges gani unakutana pale ukipiga boda siku hizi? Kuna challenges mingi mingi.
Challenge nyingi sahii, hata ile wakati tulikuwa tuanza, maana sasa kujiangalia pia mafuta yako juu, bei hauwezi pandisha, mtu hawezi kubali ukambeba na 100 mahali pa msingi. Ngoja mafuta yamepanda kwa lakini hawezi kubali.
So na ukibeba mtu afike pahali akwambie sijafika, si hapa, inabidi umrudishe.
Eh.
Sasa ile fare bado utamkata ama atalipa hivyo hivyo?
Hiyo utendeka hiyo si uongo. Waweza mbeba mtu ukafikia mahali akakwambia si hapa mahali, na kwa umetaja jina yako, urudi umregeshe mpaka urudi umpeleke umregeshe, na kuna wengine watakataa kulipa.
So kando na fare na fuel, ni nini ka challenge zingine yani tuambie, labda unajua kuna mtu pale anakusikiza, anakuona live, pengine anasema ile bodaboda kuna kazi, kuna pesa nini.
Challenges nyingi mwanzo kwa sahii wazapata umembeba mtu pia hata kwambia kama hana pesa. Ukishafika naye mahali na umempeleka mahali mbali ndo anakwambia hana pesa nini.
Sasa mwangia wapigwa picha.
So itakuwa pia imekuumiza tu sana.
Sasa kwa kila kazi kuna benefit zake.
Ni kweli.
Hawezi ongelea negative effect ya kazi fulani.
Ni kweli.
So kwa dakika chache tu tuelezee labda ni gani benefit gani zinakuja na kazi ya bodaboda.
Kazi za bodaboda unajua pia, sema kazi za bodaboda pia ina pesa haraka, kitu kama hicho. Pesa yake ni haraka, maana ukiwa na watu wengi hakuna venye waza toka na chini kama ya tenga hivi. Unaona? Hapo kuna watu wengi, kuna wakati pia inafikia mahali inaenda inakauka, siwezi sema eti ina raha eti kila wakati utakuwa una nini, hapana. Maana kuna wakati pia hakuna pesa, kwanza kwa maholiday nini vitu kama hizo, lakini sana sana na mahali unaenda unakula, kuna mahali unakula vizuri.
Sasa ndugu yangu, tunaona kama serikali ilisema, oh, vijana watu wa bodaboda wajiandikishe kwa SACCO.
Mm.
Kando na hiyo, serikali inafanya nini kukinga wana bodaboda pia pale nchini?
Yategemea na wakubwa wetu na wakubwa wa bodaboda. Hata wakiingia kwa hiyo saa bado sijaona
So SACCO zile za kujiandikisha in case nini tu.
za kujiandikisha nini vitu kama hivyo. Maana tunaona hata sasa hivi kuna boda ukiangalia ziko na namba ya color red hapo nyuma. Kuna kibati cha color red hapo nyuma. Hizo ndio namba za sacco.
Lakini sasa SACCO zinasaidia kwa njia moja au nyingine, ama ni wakati uko na shida tu pekee?
Ile kitu cha mimi naona nasaidia labda kwa wewe kama abiria nimekubeba nimeenda nikakuibia nini, kama utaona hiyo namba hapo, hata kama umenichukua barabarani mahali popote, ukishaona hiyo color red utajua ita lazima ni ya Changamwe, na utaangalia hiyo namba, ukishaenda huko mbele kusaidika ni rahisi.
Oh. Sasa maybe unaweza ambiaje yule kijana ambaye anaona kama bodaboda si kazi nzuri, anaona kama nini, utamwambiaje yule kijana anakusikiza hapo?
Mtu ambaye kazi ya bodaboda iko sawa. Kazi ya bodaboda ni kazi nzuri. Haina haja ukae kwa nyumba. Kama una shughuli yoyote unaweza ingia bodaboda.
So wasikizaji ama watangazaji wangu wenye mnasikiza hapo hivi, so hustle ni hustle.
Kweli.
Hustle ni hustle. Ukipata ile hustle yenye umepata hapo hivyo, piga hiyo hustle hivyo.
Ni kweli.
So unawaambiaje wa subscribe wapi? Waambie wale wanatuangalia pale subscribe nani?
IANO wenyewe.
Hapo na bell hapo hivyo, subscribe, like na watch.
Ehe.